Mwananchi Digital.
Tunasema viongozi wakuu wa kitaifa wataswali msikiti wa Manyema pamoja na waumini wa msikiti. Kusema hivi hakumaanishi kwamba watu wengine waache misikiti yao waje pale kwa ajili ya kutaka kuswali kitaifa. La, bali viongozi wakuu wa baraza watakwenda swali katika msikiti wa Manyema pamoja na waumini wa msikiti ule, mahala ambapo salamu za Eid na nasaha zaidi zitatolewa hapo kitaifa. Si Eid kama ambavyo tunajua inaweza kuwa tarehe 25 au tarehe 24, itapokuwa mwezi umeandama ikatangazwa hivyo, basi watambue, hasa nyinyi waandishi wa habari, mtambue kwamba matamko rasmi ambayo ni muhimu katika siku kama hiyo yatatolewa hapo katika msikiti wa Manyema na viongozi wa kitaifa watakuwa hapo. Ili kuepuka misongamano ya watu, hakutokuwa na mabaraza ya Idi. Ili kuepuka misongamano ya watu, hakutokuwa na mabaraza ya Idi mikoani, wilayani wala katani. Hivyo ni marufuku kwa msikiti wowote ule au kundi lolote lile nchini kuandaa baraza la Eid al-Fitr, kwa sababu itakuwa ni kukusanya watu ambako kunaweza kusababisha maambukizi ambayo hatuna ulazima huo kidini. Baada ya kumaliza swala ya Eid, watu wote warejee nyumbani mwao na kukaa na familia zao, huku wakikithirisha, yani wakimshukuru Mungu kwa wingi na kumwomba Mungu pia ili aendelee kutuvusha katika janga hili la korona kwa salama. Katika kusherekea sikukuu ya Eid al-Fitr, familia za Kiislamu ziepuke misongamano na Waislamu wajiandae mapema katika fulani ile kwa watoto wakatoka wakazunguka wakawa wanakwenda mabichi wakaenda wapi. Mara hii tunaomba hayo yasiwepo, hata kule kutembeleana kupungue kiasi kikubwa sana au kusiwepo na kualikana, bali ni vema kila familia isherekee na wanafamilia wake nyumbani tu, huku wakizingatia maelekezo ya wataalamu wa afya katika kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Baraza la Ulama linawaagiza mashekhe wa mikoa, wilaya, kata na maimamu wa misikiti kuhakikisha utekelezaji wa maelekezo haya pamoja na yale ya wataalamu wetu wa afya katika kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Ama pale ukiukwaji utakapotokea, pale pakitokea bahati mbaya msikiti fulani una au uongozi fulani umefanya kinyume, hatua za hekima zichukuliwe kudhibiti hali hiyo.
Subscribe Mwananchi Digital.